Karibu sana kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Jumatano tarehe 26 mwezi wa 6 2019. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema JPM aikingia kifua Stars, Makonda kwenda Misri, wabunge nao wacharuka. Na habari nyingine nasema Man United ya mtosa Neymar, Samatta wanyama patashika. Na gazeti hili likiwa na msimamo wa kundi C ambapo Algeria inaongoza ikiwa na pointi 3 na magoli mawili ya kufunga, Senegal pointi 3 na magoli mawili ya kufunga, Kenya ikishika nafasi ya tatu ikiwa haina pointi, na Tanzania ikishika nafasi ya 4 ikiwa haina pointi. Tanzania na Kenya zote hapa Tanzania na Kenya hapa zote ziko nafasi ya tatu na nafasi ya 4, na Tanzania ikiwa ya mwisho kwa mpangilio tu wa majina, na vile vile Algeria na Senegal ikiwa ni vile vile mpangilio wa majina ndio unaoipa Algeria nafasi ya kwanza kwa sababu wamelingana kila kitu. Tukiachana gazeti la Uhuru kwa daima, gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Magufuli awashusha pressure wa Tanzania kipigo cha Senegal, ampa Baraka Makonda kwenda kuipa nguvu Stars. Na habari nyingine nasema Simba wamtambulisha Vieira, Diamond azindua Wasafi Festival 2019. Na habari nyingine nasema Watanzania waendelee kuipa support Stars. Ni gazeti Majira likipambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema JPM asema Stars msikate tamaa. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari picha kubwa kabisa ya Simba Sports Club akimtambulisha Vieira akisaini mkataba wa miaka miwili. Gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema Mbrazil Vieira naye ajifunga rasmi Simba. Ni beki kisiki aliyechezea Brazil kombe la dunia under 17 pamoja na Neymar Coutinho, huku pia akimudu. Basi kumalizia kusoma gazeti hili, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM atoa neno kipigo cha Stars. Messi Neymar tatizo ni makombe. Messi Neymar tatizo makombe Barcelona PSG. Gazeti Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Magufuli yaamsha mzuka upya Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema nahodha wa Neymar Coutinho asaini Simba. Wasafi Festival 2019 lazinduliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ni gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizi kubwa za michezo. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema JPM awatia moyo Stars. Amunike aeleza sababu za kufungwa. Ni mchezo ule wa kwanza dhidi ya Senegali. Habari nyingine katika gazeti nasema Kongo waiwekea mikakati Misri, Uganda ihofia Zimbabwe. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema AFCON yafumua usajili Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema mkataba wa mdatisha beki Mbrazili wa Simba. Na habari nyingine nasema Gunda amng'ang'ania Alikiba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kagere aanza kutetea namba yake. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Okwi Kamusoko kutoana ngeu. Ndairagije amvuta Ndikumana. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Matola afuata vifaa vyake Lipuli. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Amri Saidi azigonganisha Lipuli FC na Biashara Mara. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari nyingine katika gazeti nasema wabunge 30 wajitosa vita Taifastars. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Gwambina kuzibomoa Simba, Yanga na Azam. Na habari nyingine nasema mshahara wa Messi wazua kizaazaa. Van Dijk atabiri bingwa wa EPL msimu ujao. Ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mbele. Na habari nyingine nasema Neymar anajuta, unaambiwa. Anajuta kufanya nini? Basi nunua gazeti lako la Dimba Jumatano uweze kujua kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema subirini muone Van Dijk atabiri bingwa wa EPL msimu ujao. Gazeti hili ikiwa imepambwa na habari picha ya mchezaji huyu, ya beki huyu wa Liverpool Van Dijk. Na habari nyingine katika gazeti nasema mshahara wa Messi wazua kizaazaa. Ni kizaazaa gani hicho kimezuka kuhusiana na swala la mshahara wake? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba Jumatano uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, ambapo imeweza kupatikana magazeti machache tu. Basi tuanze katuni moja iliyoko ndani ya gazeti hili, moja katuni ya Kijiwe Chetu. Kuna jamaa hapa kama jeruhiwa sana, anasema yule dogo atakuwa ametumwa na mabeberu tu, maana ni shemeji zake. Sijui katuni inamaanisha kitu gani. Basi kama umeelewa ambacho inamaanisha, basi weka comment yako hapo chini katika comment section. Basi katuni hii ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 26 mwezi wa 6 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.